Mtaalamu wetu anayefuatia siku ya leo anaenda kutufunza hesabu. Huyu ni Ruth Atieno kutoka CIAT, the International Center for Tropical Agriculture. Ataenda kuelezea jinsi nyasi za malisho kama brakeria zinavyoweza kuwa biashara nzuri sana kama ukihifadhi mavuno kama fundo cha hay au kuuza kama vishina. Na ngoja tu ujue kiasi gani cha faida unavyoweza kupata.
Leo hapa nataka kuwaelimisha wakulima juu ya kilimo biashara.
Naam.
Tunapata changamoto sana kubwa sana kwa lishe ya mifugo, sana sana wakati wa kiangazi. Lakini unapata kwa upande mwingine, wakati mvua inanyesha kwa wingi, chakula ni kingi.
Kabisa.
Nilikuwa nataka leo kuwaelimisha ya kwamba kuna njia zingine ambayo wanaweza hifadhi nayo lishe ya mifugo ili waweze kulisha wakati wa kiangazi na pia waweze kuuza na wapate pesa.
Naam. Mhm.
Lakini je, kuuza nyasi kavu au hay ni biashara ya faida?
Na tukifanya kwa mfano, uko na shamba kama eka moja, tukipanda hay mbegu yake tutanunua. Kuna mbolea ile ambayo tutanunua ya kupanda, tutatumia bag moja.
Kwa ekari moja ya nyasi utahitaji kilo 2 za mbegu zinazogharimu takriban shilingi 8,000, gunia la kilo 50 la mbolea ya kupandia kama DAP kwa shilingi 3,000 na gunia la kilo 50 la mbolea ya kujazia kama urea kwa shilingi 2,500.
Ile wakati unapanda, kuna wale watu ambao utatumia wakusaidie kupanda, utawalipa. Wakati wa kupanda unaweza tumia kama watu wangapi?
Watu sita hivi.
Watu sita. Kwa mtu mmoja mnalipa pesa ngapi?
200.
200.
200. Kwa hivyo watu sita, hiyo ni shilingi 1,200.
1,200.
Hiyo ni wakati wa kupanda. Kuna ile wakati wa kupalilia. Mnatumia watu wangapi na mnalipa pesa ngapi?
Kwa eka tunaweza tumia watu 10 kwa shilingi 200 200.
Hiyo ni shilingi 2,000.
Kwa mmoja.
Yes.
Sasa tuongeze nguvu kazi kwenye gharama zetu. Nguvu kazi ya kupanda ni shilingi 1,200 na kupalilia shilingi 2,000. Nini kingine?
Kuvuna pia huwa mnalipisha?
Yeah.
Hiyo kazi ni mingi.
Kukata nyasi.
Haya, kukata nyasi kwa eka moja mnalipisha watu wangapi?
Lazima.
Watu sita hivi.
Watu sita. Kwa mtu mmoja mnalipa pesa ngapi?
200.
200.
200.
Sasa ongeza nguvu kazi ya kuvuna shilingi 1,200 na jumla ya gharama yetu kuanzia kupanda mpaka kuvuna itakuwa shilingi 17,900. Sasa hebu tuone skauti watatengeneza faida ya kiasi gani.
Kwa hivyo kwa eka moja ukipanda nyasi yako vizuri, hii nyasi ukikausha utengeneze hiyo hay, kwa eka moja utapata bel 133.
33.
Utauza kwa shilingi 350.
Kama fundo ama kifurushi kimoja cha hay ni shilingi 350 na kina skauti wamevuna vifurushi 133 kutoka kwenye ekari moja, basi watapata shilingi 46,550 kwenye ekari. Lakini kumbuka wana gharama ya shilingi 17,900.
Kwa hivyo faida yetu hapa ni shilingi 28,650. Na tunajua kwamba hii nyasi ukipanda itachukua miezi 2 kukua tayari kukata.
Kwa tayari.
Kwa hivyo hii pesa yenye umepata ni pesa yenye ungepata kwa miezi 2.
Lakini hiyo siyo yote. Mara tu zikishapandwa, nyasi zinaweza kukaa hadi miaka 8 shambani kutegemea na uangalizi au usimamizi. Hivyo mavuno yatakayofuata, jamii ya skauti hawatalipia gharama za upandaji. Bado watatakiwa kujazia na kulipia nguvu kazi. Lakini hili likiwa akilini, wanaweza kutarajia faida ya shilingi 40,000 kila miezi miwili. Sio mbaya.
Hii njia ya kuiweka na kuikausha hivyo ndio njia pekee ambayo tunaweza kukausha nyasi na kupata pesa.
La. Kuna njia nyingine pia. Kuna wale ambao wanauza ile wanaita splits. Jirani yako anaweza hitaji na tunajua hii mbegu ni bei ghali. Kwa hivyo njia ingine ni kuuza hiyo splits. Kwa split moja kwa wakulima ambao wamekuwa wakiuza wanauza kwa shilingi 3. Na ukipanda eka moja chenye utapata mbegu zimechipuka zinafika 32,000.
Kutokana na hesabu za Ruth, jamii ya skauti wanaweza kutengeneza faida zaidi ya shilingi 85,000 kutokana na kuuza vishina vya brakeria.
Ruth, nakuuliza soko ya hii
Soko utapata tena kwa wingi sana.
Yes.
Ukipeleka kwa soko, kwa wale wakulima ambao wanaijua, utaiuza na itaenda yote.
Okay, asante.